Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba viongozi kutoka kule Mlima Kenya wanaendelea kujiuzulu kutoka ndani ya chama cha UDA tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 na kutangaza waziwazi ya kwamba hawatogombania viti vya kisiasa tena chini ya chama cha UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha watazamaji wangu kuhusiana na breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Mlima Kenya, ambapo gavana wa Murang'a County Irungu Kangata hatimaye amesema ya kwamba yeye hatogombania kiti chake chini ya chama cha UDA. Ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto kule Mlima Kenya kadri anavyoendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba anarudisha imani yake pale ground kwa watu wa Mlima Kenya, mambo yanazidi kuharibika zaidi. Yeye anatarajia kwamba viongozi ambao walisimama na yeye 2022 watasimama na yeye 2027, lakini mara hii mambo ni tofauti, watazamaji wangu. Chama cha UDA pale Mlima Kenya kinaendelea kupoteza umaarufu na viongozi ambao ni wajanja ambao wamegundua kwamba hii UDA itawaletea balaa pale mwaka wa 2027 wameanza kusema ya kwamba hawako interested na mambo ya UDA na hawatogombania viti vyao tena chini ya tiketi ya UDA. William Samoei Ruto natumai ya kwamba sasa anajionea vile hali iko pale ground. Watu wa Mlima Kenya wameanza kujanjaruka kwa sababu siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule Murang'a County. Cha kustajabisha, hakupokelewa na gavana wa Murang'a County Irungu Kangata. William Samoei Ruto alijipata peke yake. Ni wabunge wangapi kutoka kule Mlima Kenya ambao walimpokelea William Samoei Ruto? So unaona, at the end of the day William Samoei Ruto anabaki kuwa mwenyewe, na hivyo ndio itaendelea kufanyika. Viongozi wengi kutoka Mlima Kenya, watazamaji wangu, ambao walipata nafasi yao kupitia chini ya tiketi ya UDA 2027 ni wachache ambao watakubali kugombania viti vyao na tiketi ya UDA, kwa sababu nimewaelezea awali watazamaji wangu, kuingia pale ground na kuanza kuuza ajenda za two term, kuuza ajenda ama sera za serikali ya Kenya Kwanza ama ya UDA, unakuwa unawakosea wananchi. Wewe unaonekana kama msaliti, yaani wewe uoni yale mambo yote ambayo hii serikali imewafanyia watu wa Mlima Kenya. Kibaya zaidi, walikubali naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua aweze kufanyiwa impeachment. Huyu tu ni baadhi ya viongozi ambao watazamaji wangu watazidi kujiondoa kwenye upande wa UDA na kuungana na vyama vingine tofauti. Irungu Kangata yeye hajatangaza atakuwa anagombania kiti chake chini ya tiketi gani ama chama gani cha kisiasa, lakini amesema ya kwamba 2027 mambo na UDA yeye ako out. Ataendelea kuwapatia heshima zake kwa sababu ndio walimweka pale ndani ya hii nafasi ambayo ana isafu sasa hivi kama gavana wa Murang'a County, lakini yeye mambo ya kusimama na UDA tena hataki kabisa. Huyu ni sawa tu na seneta wa Nyandarua County Mheshimiwa Seneta Methu ambaye amekuwa akifanya kinyume na mipango ya William Samoei Ruto, amekuwa akikashifu serikali ya Kenya Kwanza, na huyu pia alikuwa wa kwanza kabisa kugombania William Samoei Ruto, kumtetea William Samoei Ruto, kumkambenia William Samoei Ruto pale ground. Huyu ni mwanachama wa UDA, lakini unaona kadri siku zinavyoendelea kusonga UDA inazidi kupoteza umaarufu pale ground na viongozi wengi wanaendelea kujiuzulu. Nimekuelezea tu mtazamaji wangu, huu ni mwanzo. Kabla ya 2027 watazamaji wangu, najua Mlima Kenya itakuwa imebadilika sana, hata kama kuna wachache wabunge, magavana, maseneta ama wawakilishi wa wadi ambao watakuwa wamebaki kwa upande wa UDA, watakuwa ni wachache zaidi ukilinganisha na wale ambao watakuwa wamejiunga na vyama vingine na vile ambavyo ilikuwa pale mwaka wa 2022. Watu wa Mlima Kenya walifanya makosa wakajionea madhara yake, wanajutia, lakini it's too late. 2027 wapo tena ground, wasirudie makosa ambayo waliyafanya 2022. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa gavana wa Murang'a County ambaye hakuonekana popote na William Samoei Ruto siku ya leo, na badala yake ameweza kutoa ile hotuba yake na kusema ya kwamba 2027 yeye hataki mambo ya UDA, atatafuta chama kingine tofauti ambacho atakuwa anakitangaza huko baadaye. Kabla sija kuwekea hii video ya Irungu Kangata, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
His Excellency the President has always told us that the people are supreme, and thank you for that statement. And therefore, my responsibility is to adhere to what people have told me. And in light of that, and because I've tried my best to have these issues resolved internally, I have had a candid discussion with His Excellency the President, one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. However, until then, I will remain a disciplined and committed member of UDA party. I'll continue to serve diligently in my capacity and to cooperate with the national government in delivering development to our people. I will remain loyal to the president and also to the party through the remainder of this term. I do not intend to vie to become the president of Kenya, neither do I want to become the deputy president of this country. Therefore, my interest and his interest, they do not conflict, strictly speaking. Mine is only to defend my Murang'a seat. But I felt this is important for me to say because I have seen for the last few days the president has been in Murang'a. And every time when I go there, I'm being pressured to endorse programs, to endorse him. Even the pressure has come publicly, including my friend Kimani Ichung'wah. They have even suggested that I'm not sick, which I felt is not fair, because truly it is true I have a problem. I felt that's too much. They have even reached to a certain stage that I thought if I don't do this, people will start saying I'm a cunning politician. So I said, okay, fine. Let me talk the truth. My view on the party, my view on 2027. And today I've decided to set the record straight and to express myself that I have done my best. I have given my ideas, strategies, which the party thought otherwise. And I have to say the truth. Thank you.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia mwenyewe, sasa kibarua ni kwa William Samoei Ruto. Anaona chama chake pale Mlima Kenya kinazidi kupoteza umaarufu, wanachama wanaendelea kujiuzulu mpaka wanatangaza hadharani ili Wakenya wajue ya kwamba UDA haina maana pale Mlima Kenya, kwa sababu kama ni chama ambacho kingekuwa ni cha kuaminika, basi hawangejiondoa, hawangekuwa wanazungumza kinyume na hiki chama cha UDA. Lakini unaona wengi wa viongozi wamekuja kugundua ya kwamba sisi tukisimama tena na UDA hatutapata nafasi zetu, na huo ndio ukweli uliopo pale ground. UDA ya 2022 na UDA sasa hivi ni kama maji na mafuta, wananchi hawaitaki kabisa. Watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi, hata afadhali wajiunge na vyama vipya kama chama cha DCP ambacho ni chama kinasikiza ground, ni chama kinawatetea wananchi, ni chama ambacho kinasimama na wananchi wakati wanadhulumiwa, gharama ya maisha inapanda. Unaona viongozi wa DCP wamekuwa wakijitokeza na kukashifu mambo kama hayo, lakini hii UDA ambayo ilionekana kuwa malaika ambayo ndio ilitengeneza serikali sasa imeonekana kama msaliti na haiwajali tena watu wa Mlima Kenya. Nakomea kwa watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo UDA inazidi kukataliwa pale ground, viongozi wakubwa wanazidi kujiondoa, UDA inazidi kuwa chama kidogo. Kile chama ambacho kilikuwa tajika, kilikuwa kikubwa pale mwaka wa 2022, ndio hiki chama ambacho sasa kimekuwa reduced, kikakuwa ni chama kidogo ambacho viongozi wengi hawataki kusimama nacho pale mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali inazidi kuwa pale Mlima Kenya, vile ambavyo kuukwea huu Mlima Kenya inazidi kuwa kibarua kwa William Samoei Ruto kadri anavyojaribu Mlima unaendelea kuteleza. Akijaribu pande nyingine, mlima unateleza. Sasa ataukwea vipi? Wewe unaona ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto kweli ataitumia ili arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya waweze kumchagua na kukubali hiki chama chake cha UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.